أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. Katika darasa ya yana tulisikilia katika kiapo cha nne miongoni mwa ziapo ambazo kwamba ameapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Shams. Na leo moja kwa moja tutaingia katika kiapo cha tano, ambao katika kiapo hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aapa kwa usiku baada ya kuwa ameapa kwa mtana. Anena wal-laili idha yaghshaha, aapa kwa usiku pindi usiku kama hono unapofinika, kwa sababu ghasha au ghashia ina maana ya ghatta, ni kukifinika kitu, walafahu, na kukitatia kikawa hakionekani kabisa, ukakifinika gubi gubi kama namna wanenao, kwa kadiri kikawa hakidhihiri kabisa, kuambiwa ni amefanya ghashian, amekifinika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena wal-laili idha yaghshaha, aapa kwa usiku pindi unapofinika. Vile vile hapa wanazuoni wametoka na tafsiri mbili kama ilivyokuwa katika mtana ulipofunua. Mtana ulifunua nini? Wengine wakanena ulifunua ardhi, wengine wakanena ulilifunua yua. Hapa pia wengine wamenena maana ya yaghshaha ni kwa maana Mwenyezi Mungu aapa kwa usiku unapoifinika ardhi, kama tafsiri ya kwanza ya kule. Wengine wakanena la, maana ya yaghshaha ni maana ya usiku unapolifunika yua, kama kule katika tafsiri ya pili. Ikiwa mtana ni kufunua yua, hapa itakuwa usiku ni kulifinika yua. Ikiwa mtana ni kufunua ardhi kule, itakuwa usiku hapa ni kuifinika ardhi. Ala kulli hal, makusudio ya aya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuapa kwa usiku wakati unapotanda lile giza lake, kama alivyonena wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Ndio nini? Wan-nahari idha jallaha wal-laili idha yaghshaha. Hiki ni kiapo cha tano. Katika kiapo hiki kuna baadhi ya mulahadhat, kuna baadhi ya nukta zataka tusimame nazo haraka haraka. Nukta ya kwanza ni kwamba hizi ziapo zote mpaka sasa zitano, kutoka mwanzo mpaka hapa tuliposikilia, Mwenyezi Mungu anena washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha. Aya nne zimekusanya ziapo zitano. Ukweli wa mambo, ziapo hizi zitano zote zarudi kwenye kitu kimoya, kama wanavyodai baadhi ya wanazuoni. Ziapo zote hizi ukizitamali ni ziapo za nani? Za yua. Yua hapa kwa yua peke yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu washamsi Mwenyezi Mungu ameapa kwa yua, wadhuhaha ameapa kwa mwangaza unaotoka kwenye nini? Kwenye yua. Walqamari idha talaha ameapa kwa mwezi unaotukua mwangaza kutoka wapi? Kwenye yua. Wanahari idha jallaha ameapa kwa mtana unaopatikana kwa sababu ya nini? Ya yua. Walaili idha yaghshaha ameapa kwa usiku unaopatikana kwa sababu ya kukosekana yua. Kwa hivyo hali zote hizi ni hali ambazo kwamba zafuata yua, na kiapo Ni kiapo cha yua kwa tofauti ya hali za yua. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kwamba ukizitaamali ziapo zilizopita utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia fi'lu madhi, yani ametumia kitendo kilichopita, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha. Neno tala ni fi'l ambayo yadulisha hali iliyopita, ya yana, ya nyuma. Vile vile akanena wanahari idha jallaha. Neno jalla ni fi'li pia ladulisha kitendo kilichopita, lakini alipofika kwenye usiku hakunena idha ghashiyaha, hakunena walleili idha ghashiyaha, akatumia pia kwa kitendo kilichopita, bali alikuya akabadilisha lugha ikawa ni kwa fi'lun mudhari', ni kwa kitendo cha sasa, kawa walleili idha yaghshaha, na usiku unapofinika. Sasa hii ni nukta imeonekana na wanazuoni, wakawa kila mtu atajaribu kutupa doo lake kutafuta hikma na lengo la haya mabadiliko. Ikawa kule ni kwa madhi, huku ni kwa mudhari, kule ni kwa kitendo kilichopita, hapa ni kwa kitendo cha sasa. Ni nini kinachotaka kutumwa sisi tukielewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Baadhi ya wanazuoni kama Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi katika tafsiri yake Al-Amthal amenena ikhtilafu hini iliyotuka katika kuzitumia hizi fi'li ni kutaka kufahamisha kwamba kudhihiri kwa usiku na mtana ni katika matukio ambayo kwamba hayahusu zama fulani wala wakati fulani, bali ni matukio ambayo kwamba yatanganya zama zote sawa sawa, ikiwa ni zama zilizopita au ni zama za sasa au ni zama za mustakbali. Na kwa ajili ya kuonesha au ya kuijenga fikra hii, ndiyo Mwenyezi Mungu akawa mara iwatumia fi'lu madhi, mara iwatumia fi'lu mudhari, mara iwatumia kitendo kilichopita, mara iwatumia kitendo cha sasa, ili kukufahamisha wewe kwamba hizi zitu anazozitumia katika kuapa si zitu za wakati fulani wala za zama fulani, bali ni zitu zapatikana kila wakati. Hii ni tafsiri ya Shirazi. Tukenda kwa Al-Alamatu Tabatabai katika Tafsirul Mizan, amekwenda mbali zaidi ya hapo, do lake amelizamisha zaidi, kwa sababu tafsiri ya Sheikh Makarim Shirazi kidogo iko sathi, yani ni tafsiri ya uraka ya kutukua mambo ya yuyu. Tabatabai anena sura hii imeshuka wapi? Imeshuka Maka. Imeshuka Maka kipindi gani? Kipindi cha mwanzo wa dawa, katika miaka ya kwanza ya mtumi kuanza dawa yake katika moyo wa Maka. Sura hii au ziapo hizi zaelezwa nini? Kama itakavyokuya mbele, zaeleza masala ya takwa na masala ya upotevu. Zikusanye zitu kama hizi, utakuya kuona kwamba kipindi alichotumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwa kuwa ni kipindi cha Maka, ilipoteremka sura kama hii, ilikuwa upotevu ni mwingi au takwa ndio nyingi? Bila shaka utapata upotevu ndio ulikuwa umetawali ulimwengu kipindi cha mwanzo cha kutumilizwa Bwana Mtume. Maka peke yake ilikuwa imejaa masanamu, imejaa ufisadi, imejaa dhulma. Kwa kuwa hali aliyokuwa akiishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati ilipoteremka sura hii ni hali ya kiza, ni hali ya dhulma, ni hali ya ufisadi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauzungumza usiku kwa fi'lu mudhari, kama kushabihisha kumwambia Bwana Mtume walaili idha yaghsha, kwamba bado wewe sasa uko kwenye nini? Uko kwenye kiza, bado wewe uko kwenye ufisadi.
Si yeye mtumi tabani, uko kwenye ufisadi, yani uko katika mazingira ambayo kwamba yamea ufisadi. Nyuma huku kulikuwa na nahari, kulikuwa na mtana, kulikuwa mitumi kama kina Nabii Allahi Musa, kama kina Nabii Allahi Isa wakatangulia, lakini ule mwangaza walouweta, uongofu walouweta ulizimwa na ujahilia. Kwa hivyo kipindi ulioko sasa cha hali, kipindi cha mudhari ulioko wewe bwana mtumi ni giza, na ndiyo giza Mwenyezi Mungu la usiku akaliabir kwa fi'lu mudhari. Na hii tutakuwa kuifahamu uzuri hii tafsiri wakati tutakapokusikilia mwisho wa ziapo na mkomo wa kuapwa, na tulipate lipi linaloapiwa, tuwe tulifungamanishe na hizi ziapo zote, ndio tutakuja kuona mshikamano wa hizi ziapo. Haya ni maneno yaliyozungumzwa na wanazuoni. Kama nilivyowaambia ndugu zangu Waislamu, kiapo cha 4 na cha 5 Mwenyezi Mungu ameapa kwa mtana na usiku. Nikirudia kwa ufupi mazungumzo niliyozungumza yana, kwamba kila kiapo tunachokipitia, nukta ya kwanza ni tuelewe kwamba hiko kitu anachokiapia Mwenyezi Mungu ni kitu kitukufu, ni kitu muhimu, ni kitu kina kima, na lazima usimame nacho ukiangalie. Kabla ya kuangalia linaloapiwa ni jambo gani litakalo kuthibitishwa na mafungamano baina ya ziapo na hilo jambo. Jana niligusia kwa ufupi masala ya jua na mwezi. Yeo tuye katika masala ya mtana na usiku kwa ufupi, ambao ni maudhui yametiliwa maanani sana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani. Kwa kiasi baadhi ya wafuatiliaji wa Qur'ani wanena wingi wa utumiaji wa Mwenyezi Mungu wa mtana na usiku kama dalili, kama aya. Umesikilia hadi waweza kulipata tamko la lail la usiku katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amelitumia mara 70. Mara 70. Na katika mara zote 70 latumiwa tamko hili kukushtua wewe mwanadamu, kukuamsha, kukufanya wewe utanabahi na hii nidhamu, system ambayo kwamba yapekesha huu ulimwengu ili ufike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno la mtana nahar limetumiwa mara 50 katika Qur'an, na aya ni nyingi ambazo siwezi kuwasomea mahali kama hapa. Lakini sisi tunapokuwa kwenye ziapo kama hizi, Mwenyezi Mungu anapotuambia wanahari idha jallaha walaili idha yaghshaha, huwa lazima tufikirie jamanini, tufikirie utukufu wa hizi aya mbili, ayatul laili na ayatun nahar. Tufikirie katika ajabu ziliyoko katika aya mbili hizi na nidhamu zake, ili tupate kusikilia katika utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. Fikiriani katika baraka, katika zipoa munazozipata katika usiku. Fikiriani katika zipoa munazozipata kupitia mtana zinaoambatana na maisha yenu, ili mupate kusikilia katika kumtambua alowapa zipoa kama zile, ili mupate kusikilia katika kumshukuru ule alowaneemesha neema kama zile, ambao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikiriani zitu kama hizi. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingi ametuambia fikiriani. Lakini ni nani mwenye kufikiria? Kufikiria yataka nafsi ambayo kwamba imetayarishwa, yataka nafsi ambayo kwamba imetakaswa, yataka nafsi ambayo kwamba imepata malezi, yataka nafsi ambayo kwamba imepoa au imenyweshwa zinwaji za mbingu, zinwaji sahihi za miongozo ya Uislamu. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu amekuja kufunga mwisho akatwambia, ameapa Kwa ziapo zingi, walaili wanahari washamsi walqamar, lakini ni nani atakayekufikiria? Ni ule tulioambiwa kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo kwamba yataka watu watulize akili kiasi kikubwa. Yeo pengine jana nimepiga baadhi ya mifano, ni zitu zingi sisi tunazoziona ziloundwa na binadamu, na tuna imani kwamba zitu hizi lau si hizi, ustaarabu wa kibinadamu, maendeleo ya kimaisha yaliyoko yeo, ima yataporomoka au yatazimika kabisa. Ni zitu kadha wa kadha. Sisi tuna imani hiyo. Tukianza tu tukaja kwenye hii spaki yeo tunaoishi nayo, ambao yeo ukipata magharibi zikizinyikwa kutatenda laana katika kila nyumba. Utaona maisha yamekubadilikia wewe, ile futari haipandi tena. Ukitaka kusoma ukiwa ni msomi huwezi tena kusoma. Ukiwa ni mtu wa kufanya kazi zako wahitaji kutumia ala, wahitaji kompyuta, wahitaji kadha, hazifanyiki. Utayapata maisha yako yote yamefungamanishwa na nini? Na spaki. Na ni wewe mwenyewe umeyaunda yawe hivyo. Kabla ya hapo hayakuwa hivyo, lakini wewe waiona hiyo umuhimu wa spaki. Na ikiwa sisi hatuoni, tumelala, wako waonao. Maana sisi tuweza kuzinyiwa taa mwezi ukuti usitakate katika mui hunu, kukabaki lana majumbani na kuwapizwa, na Mungu atawapa zikondi na Mungu awape lana. Lakini lau umma huu umeamka, lau umma huu watambua umuhimu wa kuwa na kitu kama hiki, ilikuwa ni lazima kufanywe jambo ambalo litaifanya, ikiwa ni serikali au ikiwa ni shirika, ihakikishe hili tatizo ambalo kwamba ni kama ukimwi, mimi siku zote hulinena, lisokuwa na dawa liwe litatatuliwa, na laweza kutatuliwa ikiwa watu watataka kulitatua. Sitaki kutoka kwenye mada, lakini angaliani ya maisha yetu. Lakini mumejiuliza maisha yetu yamefungamanishwa kiasi fulani na kiasi gani na mtana? Maisha yetu yamefungamanishwa kiasi gani na usiku? Maisha yetu yamefungamanishwa kiasi gani na jua na mwezi? Ya tuna zitu zitoto sisi, lakini kumekuwa ulimwengu hawendi hiyo. Gari hakuna, ulimwengu hawendi. Ndia zimekatika, kumekuwa hakuliwi kwenye mii, zakula hakuna, watu wamekuwa hufa na ndaa. Mambo madogo haya tukaona sisi ni jambo kubwa, na alounda gari amefanya jambo kubwa, na astahiki kushukuriwa, na astahiki kupoa hongera, na astahiki kupoa tuzo za kilimwengu kwa sababu yeye amefanya kadhaa. Lakini ndugu zangu, mumekaa mkafikiria jua kama nilivyowaambia yana, lau lilizimika kukawa hakuna jua kuna maisha? Lau hakuna tena mwezi kuna maisha? Lau hakuna tena mtana kuna maisha? Lao hakuna tena usiku kuna maisha? Kukawa ni mwangaza tu, ni jua tu huwaka yule upaa, au ni giza tu limetanda, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Qasas, atwambia kumwambia Bwana Mtume awahutubu watu, ni sisi watu, waambia qul, nena we Mtume Muhammad, waambie hao, araaitum, maonaiya nyinyi, in jaala Allahu alaykum al-laila sarmada, lau Mwenyezi Mungu ayafanya maisha yenu yote ni usiku milele, kwa ni usiku tu, hakuna tena jua, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Man ilahun ghairu llahi yatikum bidhiya, ni nani munao Mungu mwingine? Munao Mungu mwingine ambaye ataweza kuwaletea mwangaza? Munaye? Mmejiuliza swala kama hili? Kenje nikiwa imeshindwa leo, tuweza kuiambia bwana nenda zako, kutakuya shirika lingine lituletee nini? Nguvu ya umeme. Lakini Mwenyezi Mungu akituambia jua lake ameliondosha, liko shirika la kuunda jua? Man ilahun ghairullahi yatikum bidhiyain afala tasmaun, hamuyasikia haya mambo nyinyi? Qul araaitum, Waambie tena, maona iye injaala Allahu alaykum nahara sarmada, kinyume sasa, lau Mwenyezi Mungu ataufanya mtana ndio milele, maisha yenu yote mko kwenye jua tu, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu llahi yatikum bilailin taskununa fihi afala tubsirun, ni nani asokuwa Mungu atakayekuwaletea kivuli, atakayekuwaletea giza mupate kutulia? Haya maswali ambayo yataka watu wajiulize, lakini kama nilivyowaambia, yataka nafsi ambayo imetayarishwa, kwa sababu mambo yaweza kupita mbele ya mato yako. Jambo waweza kuwa huamka asubuhi na mtana wewe ukiliona, lakini moyo hauko, akili haiko. Zile kufuli nilizozungumza katika mukaddima, afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha, hawaizingatia hawa Qur'ani ama hizi nyoyo zimepigwa kufuli. Nyoyo zaweza kuwa na kufuli nyingi, Sheikh, kama mambo yaona mbele ya macho yako, lakini wewe huko. Yataka kad aflaha man zakkaha, ule aloweza kuzivunda zile zizingiti, kama al-Imamu Ali alayhi salam anapomwambia Mwenyezi Mungu katika dua Ukumail tunayoisoma kila siku ya Hamisi kupambaukia Juma, amwambia Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu an-niqam, au Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-isam, Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu al-bala. Kila sampuli ya madhambi ameyagawanya Imam Ali. Madhambi muhimu ambayo nataka mimi hapa ni haya, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-isam. Isam ni zile kinga, ni zile zitu zombo alokupa Mwenyezi Mungu zinaokuonesha haki wewe, zinaokuamsha, zinaokufanya wewe uzingatie, ufikiri. Hizi zikileweshwa, zikanyweshwa tembo, sikusudii tembo tembo, yani zikinyweshwa madhambi, zikipoa shahawati hufa, zikifa hubadilika zikawa kufuli, zikishakuwa kufuli huwa mato hayaoni tena, masikio hayasikii tena, akili hazifikiri tena. Ndio tunataka tutanabahi na zitu kama hizi wakati tunapozisoma ziapo kama hizi. Mwenyezi Mungu atuambia wal-laili wan-nahari idha jallaha wal-laili idha yaghshaha. Baada ya kumaliza kiapo cha tano, twenda katika aya ya tano ambayo ni kiapo cha sita na cha saba. Ziapo ziwili ziko pamoja. Mwenyezi Mungu atuambia wasamai wama banaha. Hapa samai ni mbingu, wama banaha, na ule ambaye kwamba aliyezijenga mbingu, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna ziapo ziwili hapa, kuna kuapa kwa kiumbe na aliyekiumba hiko kiumbe. Apa kwa mbingu na ule ambaye kwamba amezijenga mbingu, yani ameziumba mbingu. Wasamai wama banaha, yani walladhi khalaqaha, na ule ambaye kwamba ameziumba. Wengine wamenena wasamai wama banaha, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mbingu tu peke yake. Wama banaha, yani wabinaiha, kama nilivyowaambia siku za mwanzo, na majengo yake au na uumbaji wake. Yote haya yako kwenye kukhtalifiana katika kuiangalia hii ni ma. Ma utaifasiri vipi? Mara waifasiri ma kwa maana ya man au kwa maana ya alladhi, yani walladhi banaha, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameziumba. Na mara waifasiri ma kwa maana ya masdar, na ukiifasiri kwa maana ya masdar yabadilika ya mabina, wasamai wa bunyaniha. Hiki ni kiapo cha pili, kiapo ambacho kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kutembea na sisi katika jua, mwezi, ardhi, astaghfirullah, mtana, usiku, ametoka katika ulimwengu wa kimoya kimoya, amekwenda katika ulimwengu mpana zaidi, ulimwengu wa mbingu. Mbingu zenyewe nzituko, mbingu zenyewe ni ajabu, ziliomo ndani ya mbingu ni ajabu, na la ajabu zaidi ni ule alioziumba mbingu.
Na la ajabu zaidi ni elimu gani alionayo, ni uwezo gani alionao ule alioziumba mbingu. Hilo ndio la ajabu zaidi. Lakini sisi binadamu kwa kufuli za nyoyo na kariri, huenda tukaisahau ajabu kubwa tukashika ajabu toto. Huenda tukaona mbingu za ajabu, mamilioni ya nyota ajabu, ni nani anaozipanga? Hatumfikirii kwamba huyu wa ajabu zaidi. Ikiwa wewe wakishika chombo wakiona ni cha ajabu, ajabu zaidi ni ule alokiunda. Ikiwa wewe waiona kompyuta yao ina ajabu, imepoa akili ya electronic kwa kiasi yafanya mambo ambayo kwamba hayaeleweki, la ajabu zaidi si ile kompyuta, ni ule alioiunda ile kompyuta. Kwa hivyo ikiwa mbingu ni ajabu, zilizoko ndani ya mbingu ni ajabu, nidhamu zake ni za ajabu, la ajabu zaidi ni ule aliozitengeza mbingu. Lakini hapo mara nyingi tukiwekea pazia, tunataka kujidanganya, tukawa hunena nature, mambo yamekuwa tu, mambo yameipangia, ambao mwenye akili yake hakubali. Kisa maarufu manena, kuna mwanachuoni mmoja wa Kiislamu na mlahidi mmoja, mtu akanusha Mungu. Waliagana maagano ya mjadala mahala fulani katikati ya mui, na watu kukapigwa pembe wote watakuya. Ule unena kuna Mungu, ule unena hakuna Mungu. Saa nne, saa nne bwana, mkunguni mkunguni mathalan, yani tapambano mkunguni. Saa nne watu wameaa ngoja mjadala. Ule mlahidi amekuya, ule anayekanusha Mungu. Shekhe hayaya mengia saa nne, mengia saa nne na dakika 5, ungojewa shekhe. Kumeanza mnong'ono sasa, ahucha amekimbia huyo, hana dalili, hana la kunena. Kumeanza mizozo tena. Shekhe ikisikilia saa nne unusu hayaya, saa 5 hayaya, mara wamuona ametokea uyao. Uyao zishindo tizema kapwani zitabu zake, uyao kwenye mjadala. Akia ikawa weakness ya kwanza shashikwa, hana hadi, hana mipango, hana nini. Sasa ikawa mwanzo lazima aziwie mboko katiti. Akia wewe namna gani, Muislamu gani wewe, kuna Mungu kadhaa. Hakuwa na haraka, akasikiza yale, akamwambia bwana, uyanenayo sawa sawa, lakini nipa nafasi nikuelezee na mambo muhimu, ukiyasikia utanikubalia kwa nini mimi kuchelewa. Ule akamwambia nena dakika 5 tu nitosha, kisha tutaanza mjadala. Akamwambia nilipokuwa ni yao hapo mahali, ule shekhe alikuwa akiketi ng'ambo ya pili, ilikuwa ni mahali lazima avuke mto kama Manda na hapa, avuke aye hapa. Amwambia niliposikilia kwenye ufuo na ngoja kidao kinitukue, kaona mambo ya ajabu sana. Kuna jiti kubwa yao kama mbuyu, kavuma upepo, kukavuma upepo, kukavuma upepo, mara likasumuka lile jiti likaanguka lo yenyewe pap, likaanza kukatika zitando, likakatika zitando, likakatika zitando, likabaki gogo moya kwa moya. Mara uliona hutemuka, likatemuka, likatemuka, mara uliona limekuwa kidao, kisha limeishua lo wenyewe limeingia kwenye mai, kaingia mimi likanivusha, nimekuya paka hapo, nimeshuka. Sasa wakati huu uliopotea ilikuwa niko kwenye kuangalia hizi zituko zilioko. Ule mlahidi alipiga kiteko kateka cha stihizai, akanena mimi nilikitarajia mtaniletea mtu mwenye akili tujadiliane, nyinyi mko kuniletea mwandazimu hapa kujadiliana. Ule akamwambia ikiwa mimi mwandazimu wako uko zaidi ya yangu, kwa sababu ikiwa mimi wazimu wangu ni kwa kadiri tu ya kuundika kidau cho wenyewe, wewe wazimu wako wa kuundika mbingu na ardhi zo wenyewe bila ya muundaji. Ikawa dalili ya kutosha, mjadala ukamalizika pale pale, akatiwa kidaka, akawa hana la kuzungumza. Sasa hapa ndipo sisi tunataka tutukue darasa. Ikiwa mbingu zina ajabu, ikiwa ndani ya mbingu kuna ajabu, haya yote hayafai kustaajabiwa. La ajabu zaidi yatakaojiulize ni nani aliyoziumba? Man khalaqa samawati wal ardh, kama anavyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala in sa'altahum Man khalaqa samawati wal ard, watanena vipi? Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassamai wama banaha. Kiapo cha nane na cha tisia, Mwenyezi Mungu atuambia wal ardi wama tahaha. Pia ni ziapo ziwili hizi. Mwenyezi Mungu aapa kwa ardhi na ule ambaye kwamba ameifanyia tahwi ardhi. Nitakuwa kueleza nini ni maana ya tahwi. Yani ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji. Ardhi hii inaomuyea mwanadamu. Ardhi hii ambayo ndiyo maskani yetu, Mwenyezi Mungu aiapia sasa. Baada ya kuiapia atwambia na sifa muhimu katika sifa za ardhi, wama tahaha. Ni nini maana ya tahwi? At-tahwi ni dahu, wal ardha ba'da dhalika dahaha. Dahu nini? Ni albastu wal farshu watamhid, kama wanavyonena, ni kukitandika kitu, ni kukinyosha, ni kukiandalia kipate kuishiwa na mtu mwingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia wal ardhi wama tahaha, yani aapa kwa ardhi na ule ambaye kwamba ameitandika hini ardhi, na ule ambaye kwamba ameiandalia hii ardhi tuweze kuishi, na yule ambaye kwamba ameinyosha hii ardhi ili sisi tupate kutembea juu lake. Hii ardhi. Ardhi hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aiapia katika ishara ya neno lake la tahwi wama tahaha, wanazuoni wanena hii ni ishara, ikiwa nadharia za kielimu zimethubutu, ni kwamba wanena kwamba ardhi hii kabla ya kuishiwa na mwanadamu miaka mamilioni sijui yaliyopita huko nyuma, kabla haijaishiwa na mwanadamu, kabla haijadhihiri uhai yula ardhi hii, hii ardhi ilikuwa imefinikwa na mai yote. Kisha yale mai yakawa yakauka yakauka, na mengine yakashuka kwenye matobe ya ardhi, kwenye miteremko ya ardhi, kukaja kukadhihiri ntikavu, watu wakaweza kuishi. Nadharia hii ikithibiti, ndiyo baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wama tahaha, ndiyo maana ya tahwi. Wengine wanena kwamba ardhi kwanza kulipotokea mlipuko, baada ya kulipuka zitu na zikagawanyika, kukatoka ardhi mbali, jua mbali, mwezi mbali, zilikuwa ni kitu kimoja hizi. Hii ardhi ilikuwa ina madundu manundu manundu, pale kumefura, pale kumekonda tobwe, hakuwezi kufanyika jambo ndani yake. Baadaye kukateremka mivua mingi, kukawa huteremka na mai, seli za mai. Ile mivua ikawa yasaidia kuiweka sawa mahala kulipofura, ukawa hutukuliwa ule mtanga ukitiwa mahala palipoteremka, mpaka kukaweza kupatikana huku kunyoka, mwanadamu akaweza kuishi. Ikisihi nadharia hii, ndiyo wal ardhi wama tahaha tutaifasiri. Wengine wamenena hili neno la tahwi kweli lina maana ya kutandika, lakini lina na maana ya pili katika lugha ya Kiarabu, lina maana ya dafu, ya kusukuma na kukiondosha kitu hapa ukakiweka hapa. Kwa tafsiri hii itakuwa Mwenyezi Mungu akinena wal ardhi wama tahaha, yuashiria haraka ya ardhi, ardhi inavyozunguka sawasawa, ikiwa ni kuzunguka yo wenyewe au ni kulizunguka jua, yaondoshwa ikisafirishwa, ikisukumwa, ikitolewa hapa ikipekwa hapa. Kwa mujibu wa mawazo haya itakuwa wal ardhi wama tahaha, Mwenyezi Mungu aapa kwa ardhi na ule ambaye kwamba anaoipeka hii ardhi na anayoisukuma akaipa haraka hii ardhi ikatembea. Hizi ni rai zimele mbea ziapo kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mbingu na aliyeziumba mbingu, ameapa kwa ardhi na aliyoitandika ardhi, mbingu na kila kiliomo ndani ya mbingu, ardhi na kila kiliomo ndani ya ardhi.
Ardhi twaiua sisi kwa kadiri, sineni twaiua sana, lakini twaiua. Na katiti tumeona zile ajabu zake, tumeona bahari zake, wanyama wake, miti yake, lakini mbingu nzipi? Na je, uko uwezekano wa sisi kuzielewa mbingu? Sitozungumza mimi ya. Kwanza nitampa nafasi almufakiru lislami, mwanafikra mkubwa wa Kiislamu wa Kisunni, As-Sayyid Qutbi, nachuoni maarufu, ana tafsiri yake aita Fi Dhilalil Quran, katika zivuli za Qur'ani. Sayyid Qutbi katika kuifasiri hii aya katika tafsiri yake, wakati aliposikilia aliponena wasamai wama banaha, anena hili tamko la samaa tukilisikia akili zetu hukimbia tukaona ni hizi mbingu. Kila mmoja kwambia samai nini, takwambia ni mbingu. Mbingu ni zipi? Ni hizi zilizoko kama kuba yule tu, zimeketi kama kuba, kuba la msikiti, kama huu msikiti wetu hapa yu umeundwa kwa mviringo, si sakafu ya moja kwa moja, na ndivyo zilivyo mbingu. Sayyid Qutb asema kukitajwa neno la samaa akili zetu hukimbilia tukanena ni hizi zilizoko yule yetu zilizotuzunguka kama nini, kama kuba. Lakini suala moya anena Sayyid Qutbi, ama haqiqatu samaa, hakika ya mbingu ni zipi na ziko vipi? Fala nadriha, hatuyui. Si mimi naozungumza maneno haya, ni mwanafikra mkubwa huyu wa Kiislamu. Wa hadha alladhi narahu fawqana, na hizi tunazoziona yuletu. Utaniambia vipi hatuyui mbingu si hizi? Sayyid Qutbi anena hizi tunazoziona yuletu mutamasikan, zimeshikana, la yakhtalu wala yadtarib, hakuna mgongano wala kuharibika kitu. Hii hutosha kuambiwa njengo. Tutafahamu hiyo maana wama banaha, wasamai wama banaha, mbingu hatuziyui. Ehe, na kujenga nini? Kujenga kwambia ni huo mshikano uona huyu, ukaziona uno mpangilio zimeketi yeo, huyo ndo maana ya kujengwa, hiyo ndio maana ya bana. Ama kaifa huwa mabni, aendelea vipi zimejengwa, wama alladhi yamsiku ajzaahu, na ni kipi kinachoziwia jengo hilo? Ziko wapi hizi pia? Ziko wapi lenta? Ziko wapi boriti? Ziko wapi banaa? Ma alladhi yumsiku ajzaahu, asema hayo la naarifu lahu awalan wala akhiran, hatuyui mwanzo wake wala mwisho wake, wala nadrihi, wala hatuyaelewi. Wa kullu ma qila, na yanaonenwa kwenye zitabu, kila mmoja akataka kufasiri mbingu kana mbingu ni kadhaa. Sayyid Qutb anena wa kullu ma qila, na yalonenwa yote mujarradu nadhariyat, ni mujarradu wa nadharia ambazo kwamba hazina uthibitisho kamili mpaka sasa wa kutufahamisha sisi mbingu ni zipi. Huyu ni Sayyid Qutb. Sheikh Makarim Shirazi katika kitabu chake Nafahatul Quran anakili kutoka kwa mtaalamu wa kimagharibi maneno haya kuhusu mbingu. Huyu mtaalamu anena innana al-yawm, hakika sisi yeo twaziona nyota. Yeo tukiangalia mbinguni twaziona nyota. Hizi nyota tunazoziona kad ikhtafat min alwujudi qabla alafi sinin bal malayini sinin. Hizi nyota tunazoziona sisi yeo zilipotea katika ulimwengu huu, zilikuwa hazionekani kabla ya miaka maelfu ya miaka, bali mamilioni ya miaka. Hizi tunazoziona leo, kuna kipindi zilikuwa hazionekani kabla ya maelfu ya miaka na mamilioni ya miaka. Sikizani kwa uzuri haya maneno. Aendelea na hili asema, wahadha, hili la kuwa sisi twaziona yeo na kabla ya mamilioni ya miaka alikuwa hazionekani, ni umbali wake, ni kwa maana zilikuwa mbali na sisi, ikawa zimetuma mwangaza wake hauyasikilia kwetu. Mababu zetu walikuwa bado wakati wao mwangaza uyao tu uko ndiani, wewe washa tochi yeo ipije pale kwenye ukuta, ni muda gani unaohitajia baina ya ile tochi kuwaka mpaka ule mwangaza kusikilia kwenye ule ukuta?
Ni nukta moja, bali ni nyingi. Spidi ya mwangaza. Hizi nyota hung'ara, sisi hatuyaziona kabla ya maelfu ya miaka, ziko zimetuma mwangaza wake, hauyasikilia kwenye hii ardhi, zimekuwa kuonekana yeo. Ni umbali uloe, ni umbali uloe baina ya ardhi na hiyo nyota imezotuma mwangaza wake kwa spidi ya mwangaza kwa mamilioni ya miaka, hauyasikilia hudhihiri yeo kutoka yumbe dunia, ndo wao huzigundua yeo, na zingine hazijaonekana zitakuja kuonekana baadaye. Asema wa anna nuraha, kuna na mwangaza wa zingine umeanza sasa kutaharaku yao, si utasikilia lini huku. Hizo ndizo mbingu hizo. Na ndio Said Qutbi akasema hapa lazima tusarenda, hatuyui zombo yo zathibitisha zanena, kila tukiangalia twagundua, kila tukiumba chombo kikubwa zaidi twagundua zaidi, na huko mbele huona giza tu, na hilo giza halionekani mkomo wake. Hono ni ulimwengu. Hizo ndio samaa, hizo ndio hizo mbingu saba uzisikiao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba na akawa atuambia yeye ndio azishikilia mbingu kama hizo. Ndugu zangu Waislamu, mbee ya ziapo kama hizi huwa twataka turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkumbuke utukufu wake. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.